Huyu mgeni wetu, sote
Je,
Acha kumtisha mjomba.
tumkirimu.
Mjomba, mkeka mwingine wa leo umeuona?
Karibu mgeni.
Mbona mnyonge sasa?
Wa jana niliona.
Tarehe 12 si ni leo?
Jana usiku.
Nani?
Mama akatumbua wengine kaweka.
Eh, bwana sawa. Au kuna mwingine tofauti na ule niliona jana usiku?
ah, la kwako.
Jina langu lipo?
Nimeona kimepewa nani Kiliua.
Ah, wewe. Nimepelekwa Kaliua.
Sio jana ulikuwa unaongea vizuri sana.
Ah.
So unakaaje hapa wakati hujaangalia mkeka?
Wewe ungeshaniambia mapema tu kwamba tayari nimeshaondoka.
Nafikiri hujafungua lile sanduku lako ili uweze kupata ile nani? Ili uweze kupata ile barua ambayo ulitumiwa.
Maana sasa sijawahi.
Ah, yaani ni kwamba tunataka kujua bado una msimamo wako ule wa jana.
Ule ule.
Ah,
Na sasa nakuja na mwingine.
kazi nzuri kijana.
Eh?
Nakuja na mwingine.
Yaani kwa kuwa umezoea Arusha tutakuacha kwa Arusha.
Hamna, tunampeleka Lushoto.
Ah,
Tunampeleka Lushoto.
Hivi kwani Joketi alikuwa gapi?
utampoteza huyu.
Alikuwa hapa kuna nini? Alikuwa Korogwe hapa town tu.
Ah.
Sio nakupeleka Ushoto.
Kwa hiyo unataka
Hebu sema Ushoto.
Andeni.
Anyway.
Acha uchokozi.
Popote nitaenda.
Eh, basi sawa.
Mama akiamua popote nitaenda. Bwana sawa. Kama ulivyosikia kiashiria kwamba ugeni wetu uko hapa na tupo na Richard Paul, na ukisikia Richard Paul unawaza tu mnada.
Nafikiri natakiwa ianze na Mheshimiwa Richard Paul ndio inakuwa imekaa vizuri. Unanitafuta mimi, unamtafuta nani?
Na kutafuta wewe inyanyue basi.
Ah, kwa nini? Wewe endelea, mimi nitaweka sawa.
Na okay, sawa. Bwana Richard Paul, karibu sana baba.
Asante sana bwana mtangazaji.
Karibu sana. Yeah. Bwana, mnada unaendaje kwanza wa Impala pale?
Mnada ulianza siku ya Jumamosi. Tulifanya mnada vizuri sana, watu walijitokeza kwa wingi sana. Nashukuru sana vyombo vya habari kwa kuweza kuitangaza na kuona uitiko wa watu walivyohudhuria kwenye minada hiyo. Ulienda vizuri sana. Bahati mbaya nzuri, vitu vilibaki na tunaendelea kuviuza kwa njia ile ile ya mnada. Ndio. Kwa hiyo kama leo tuko mapumziko, tutaanza tena kesho rasmi.
Okay. Ni vitu gani na gani ambavyo watu wategemea kuvipata pale mnadani?
Kuna vitu vingi tulivigundua ambavyo vilikuwa bado havijashushwa vikiwa magorofani, ikiwa ni makapeti, mameza, vitu vingi. Kwa kweli ndio maana leo tumesimamisha ili tuvishushe vitu vyote vikae chini tuviuze. Kwa hiyo tunatoa ukaribisho upya mwingine uje.
Okay. Kwa hiyo Watanzania wana Arusha mtegemee kwamba kesho mnada unaendelea pale kwenye roundabout ya Kijenge kwenye tunasema ile hoteli ya Impala. Kwa hiyo mnakaribishwa sana kesho. Nadhani muda ndio ule ule kuanzia saa 4.
Muda ni ule ule.
Sasa kitu ambacho kubwa zaidi ambacho nimejaribu kukuita tuzungumze ni moja kati ya video ambayo nimeona ikisambaa ikionyesha kwamba kuna watu ambao kama kuna malumbano fulani hivi wamekamatwa mara baada ya mnada kufungwa, wameonekana wamerejea tena kwa ajili ya kuweza kuchukua vitu. Sasa ni nini ile ni hali gani yani ambayo ilitokea pale?
Ndugu mtangazaji, ni kitu cha kusikitisha sana kwa tukio lililotokea jana usiku. Na ukiona pia hata kuna watu wa vyombo vya ulinzi na usalama walikuwepo. Niliwashangaa sana kwa sababu sisi taratibu mnada ukishafika saa 11 tunafunga kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Tumefunga, watu wote wameondoka. Cha kushangaza tumesikia tena usiku watu wamekuja na magari mawili wakaanza kupakia vitu bila idhini yetu, bila kujua ni kwa nini wanapakia usiku. Kwa hiyo mimi nilipopata taarifa, mimi nakaa mbali kidogo. Kwa hiyo nilipoanza kuja mpaka nimefika, tukagundua gari moja limeshatoka. Gari nyingine tukalikuta bado liko pale. Tukalitoa upepo matairi yote ili wahusika waje watueleze kwa nini hili gari linapakia vitu usiku na sisi tumeshafunga mnada.
Ndio.
Na ukishangaza unakuta tena vyombo vya ulinzi na usalama viko, ukiwauliza wanakuwa wakali.
Ina maana kama vile walikuwa wanasimamia zoezi la upakiaji.
Mm.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kama siku nakwambia, kuna watu wao kazi yao kuchafua image ya nchi.
Yeah.
Kuna watu wao kazi yao sio kununua vitu, kazi yao ni kuja kuangalia na jinsi ya kuiba.
Mm.
Ndio kama nilikwambia, unakumbuka wakati ule Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu anasema mikopo chefuchefu.
Yeah.
Kuna watu wamekopa benki kabisa kihalali, wakachukua yale magari wakayapeleka nchi jirani kuyauza kama Kenya na Zambia. Ile ni kesi. Lakini unapokwenda kutaka kuwakamata na polisi au kuwaletea shida, unakuta polisi hao tena ndio wanawagaidi, kwa sababu wale wana hela za mchezo za kuhonga.
Mm.
Mtu kabisa ametoka Somalia, ana asili ya Kisomalia, si Mwarabu, si nini, kakopa gari karibia 200 na alafu gari zote hazionekani.
Mm.
Ukichunguza kiundani unaambia zilipita njia ya panya zikaenda Kenya kwa Wasomali wenzake, nyingine zimeenda Zambia. Ukitaka kumkamata unakuta kuna sio wabunge si nani wamemguide, wamemzunguka. Kwa unakuta benki inapata gari kama 200 hivi zikipotea kwa benki ni pigo kubwa sana.
Mm.
Ndio sawa na jana usiku. Sisi tunajua tunauza vitu vya tajiri yetu aliotuajiri.
Mm.
Lakini kuna grupu la watu wao kazi yao kuiba. Na sio hao tu walioiba usiku. Kuna watu ambao list yao tunayo. Kuna guest iko Karatu. Tunataka tukaivamie. Labda vitupe hivyo vitu.
Mm.
Kuna manyumba ya watu lazima tutaongea na vyombo vya ulinzi na usalama tukayavamia hayo manyumba ya watu. Kuna sehemu lazima tuzipige tukamate watueleze hivi vitu, kwa sababu vitu vya Impala vinajulikana.
Mm.
Viko tofauti tofauti. Huwezi kuniambia tumeenda kununua kwa Mbasha au umenunua sijui kwa Saidi Kondo.
Mm.
Hapana, vitu vya Mrema vinajulikana. Na watu walioiba wanajulikana na vyombo vya usalama vinawajua. Lakini inapofikia wakati wa kukamatwa kunakuwa na hivi. Tunamwomba Gwakisa kiongozi wetu yule tunamwamini sana, embu alishughulikie kwa uangalifu jambo hili.
Mm. Mm.
Sio mpaka RPC aje atoe kauli.
Mm.
Askari hawa hawa tuliokuwa nao, hawa waliokutwa jana, na huyu kiongozi wetu ambao tunajua ana uwezo mkubwa sana, anajua mbinu zote za Arusha kwa sababu ni mtu ambaye amekaa na anajua watu wote.
Mm. Na yule yuko vizuri.
Kwa hiyo tunamuomba Afande Gwakisa kabla hajaenda kwa RCO au kwa RPC, yeye aonyeshe mfano kwa watu hawa wanaovunja image ya nchi, wanaochafua hali ya hewa kwa uwizi wa usiku, kwa uwizi wa vitu vya watu, kwa sababu anawajua.
Ah, vizuri sana. Mm. Mm. Mm.
Gwakisa akiamua kuwashika atawashika wote na vitu vitapotea dakika vizuri tu, kwa sababu yule haongeki.
Na dakika 0 tu.
Kwanza haongeki.
Mm, kabisa. Yaani yaani yes,
Ni kiongozi ambao haongeki, na anapofanya kazi yake anafanya kazi kwa ukamilifu na kwa utiifu na kwa kutumia taratibu zote za jeshi la polisi.
Mm.
Kwa hiyo tunamuomba tu tumwache kwanza RPC akae asikilizie.
Mm.
Tunamuomba RCO akae asikilizie. Sisi tuna imani kubwa sana na Afande Gwakisa.
Mm. Kabisa. Na hii anaiweza.
Na ndio na yeye ataweza, na hii ndio fani yake.
Mm.
Kwa hiyo tumwachie Afande Gwakisa afanye kazi yake, kwa sababu tuna imani naye kubwa mno.
Mm.
Tusiwachoshe hawa viongozi wa juu, hapana.
Mm.
Ngoja Gwakisa afanye kazi. Hii ni mbaya sana, kwa sababu haiwezekani askari na uniform akutwe usiku kwenye eneo ambalo limefungwa.
Mm. Mm.
Ilikuwa linauza vitu kwa mnada, magari yanapakia yanatoka usiku. Alikuwa anafanya nini? Yeye sio askari wa kulinda pale, yeye sio watchman. Nini kilimfanya yeye aje pale mpaka akutwe?
Mm.
Kwa nini nimekuja nikamkuta dereva ile roli, alafu hao hao maskari wakamtorosha?
Mm.
Wakati nilitoa amri huyu dereva akamatwa akiwa chini ya ulinzi. Na alikuwa pale, lakini alipotea kwenye mazingira ya kushangaza. Nyinyi ni maskari, nimekwambia huyu ni mtumiwa, amekutwa ndani ya eneo la watu.
Mm.
Kamata, peleka lock up. Kwa wale wanamjua hata jina, ukiona kwenye clip wanamtaja hata dereva jina.
Nimesikia ametajwa jina.
Kwa hiyo ni mtu, ni watu wao.
Ni mtu anayemjua kama anaweza kutaja mpaka jina.
Ni watu wao. Ni watu wao. Ni watu wao. Kwa sisi tunaliomba tu jeshi la polisi lifanye kazi yao. Kuna watu ambao wako tayari kuwasaidia jeshi la polisi, ambao wanajua, wanazo clip, wanazo video za uwizi uliokuwa unatendeka kabla ya mnada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi Afande Gwakisa akiniita nitamwambia tumuite jamaa yetu huyo hapa, atakupeleka pale, tumuite huyu. Na watangazwe.
Yeah,
Watangazwe. Kuna mpaka mawakili, magwiji mawakili ambao wamehusika kwenye wizi. Wakili gwiji kabisa Arusha, lakini amehusika kwenye wizi wa vitu vya Impala. Kwa tunamuomba tu Afande Gwakisa yeye afanye kazi yake sasa.
Mm.
Tumeshachoshwa.
Sisi tunahangaika, tunasimama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunaongea mpaka sauti zina kama unavyosikia. Alafu watu hao wanakuja usiku kujinufaisha kwa manufaa yao wenyewe. Wamekamatwa, gari iko pale mpaka sasa hivi. Tumetoa upepo flat ili hata nyie mje mchukue video muangalie.
Yeah.
Huu ndio wizi ambao unafanyika usiku wakati sisi tumefunga kazi.
Na tayari umeshatoa taarifa
Wahusika wenye mali yao, kwa sababu sisi tumekamata wenye mali, sasa wataanza kudili nao, kwa sababu ukiangalia ndani yao huko, unajua wazungu wanasema if you want something in the bed, sio upinde, sogeza kitanda.
ndio wanaripoti.
Kwa hiyo watajisogeza wenyewe vitanda vyao, wataona kumbe ni huyu, kumbe ni huyu. Kwa sababu iliingiaje gari ndani kwenye eneo ambalo limeshafungwa? Tumeshapiga king'ora cha kufunga. Gari mbili wanafanya nini usiku ndani ya eneo lile ambalo limeshafungwa, liko chini ya ulinzi wa Kimasai? Tuliweka kampuni shupavu kabisa pale ambayo tunaijua, inaaminika Arusha nzima, sio Arusha tu, mpaka inafanya kazi ma UN wapi, kila mahali. Watu waje watusaidie ulinzi, wakawaondoa kwa bila sababu yote. Kampuni kubwa sana, nadhani unaifahamu, uliona Bond Security, walitupa msaada mkubwa sana pale.
Yeah.
Bond Security walituzuilia vitu vingi sana siku ile ile ya mnada visiibiwe. Usiku wakaleta mpaka mambwa ili wadhibiti, kwa sababu usiku ndio kulikuwa kuna wizi. Lakini wale mabwana walivyoona hawa security wamewekwa, wakaanza kuwapiga vita, tuwaondoe. Sasa mwenye
Kwa kumbe mipango ilianza kufanyika mapema.
kwa sababu kama wale kampuni ya security wangekuweko, ile gari jana isingeingia.
Isingeingia. Na loophole iko wapi Richard? Ni kwa walioko ndani au ni watu kutoka nje?
Hiyo unajua, ndio ninavyokueleza, hakuna kinachokuwa kinafanyika bila internal. Internal. Hakuna mtu anaweza kutoka, huyu dada hawezi kutoka hapa akaenda akaiba kabati pale Impala.
Yeah, sure.
Lazima aje mtu amwambie kuna kabati liko pale, tutalitoa kwa kupitia shule ya shule. Kuna shule iko nyuma pale, walinzi wa ile shule na walimu wanahusika sana katika uwizi mkubwa. Shule iliyopakana na hiyo hoteli, walimu, walinzi, yaani ni channel ilikuwa iko pale ya muda mrefu.
I see. Kwa hiyo inatoka kwa nyuma kule.
Inatoka kwa nyuma, inatoka nini, tunaambiwa huku. Kila mtu anazungumza yake. Wewe fikiria wakili gwiji, wakili msomi, ambapo yeye ndiye alitakiwa azuie, naye ameenda kuiba.
Yeah.
Hii ni hatari sana. Watu ambao wanaaminika na mahakama zetu, watu ambao wanaaminika, wana certificate zao ukutani, wameenda iba. Huoni ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo ni inside job. Alafu ni sawa nilikwambia, mtu ametoka Somalia anakuja hapa na madokumenti yake, anaenda benki, anakopeshwa gari 200, alafu gari 200 zinapotea. Ukizichunguza sana unaambia zimeenda Kenya. Kenya zinaingia, zinabadilishwa, zinawekwa namba za Kenya za bandia, ziko pale. Nyingine zimeenda Zambia. Na wahusika nani? Si hao walikuwa kwenye maboda. Kwa sababu gari sio kitu utaweka mfukoni isipite
Au kwenye begi.
Yeah.
au kwenye begi. Na ukiangalia taratibu za gari kutoka nje ya nchi, ina lazima ifanywe documentation. Gari haiwezi tembea kwenye lami bila documentation. Ikishavuka boda tu upande wa pili lazima itasimamishwa. Wapi permit? Wapi insurance? Kwa hiyo na wakati zinaenda boda lazima zikifika pale boda lazima wakaguzi wakague. Kwa hiyo unakuta ni channel ya kuanzia dereva, tajiri, watu wa mipakani na polisi waliokuwa barabarani.
Kumbe na pia chipite hiyo.
Hiyo chipiti hiyo tayari tuna taarifa nayo. Kwa hiyo tunapoenda kutaka kuiomba serikali tusaidie kukamata, kuinusuru benki hii ambayo inaibiwa kiasi kikubwa sana, unakuta ni wiper. Unajua wiper? Wiper. Au wazungu wanasema what comes around goes around. Naenda hivi wiper. Unakuta benki inapoteza mabilioni ya hela, mpaka mabenki mengine anasema kwa nini tumekuja kufanya kazi Tanzania? Si mumsikia mheshimiwa, mikopo chef chef. Mtu kachukua mabilioni ya hela alafu ana document fake. Hamjamshughulikia. Tuna Interpol, tuna viongozi wa Interpol wazuri sana. Mtu hawezi potea nchi hii, hata aende wapi. Akiamua kuletwa analetwa. Si umeona Kagame? Akiamua kutafuta mtu anatafuta mtu kweli.
Hata ukienda hapa yeye yuko na yeye. Kwa nini na sisi huyu aliotoka na mabilioni ya hela mpaka rais anajua, alafu viongozi wamekaa kimya? Hatujasikia story kama amekamatwa au anafuatiliwa au Interpol imetangaza picha yake imetolewa kwenye magazeti kwa kwamba mtu huyu ni wanted. Kimya, rais anapiga kelele, watu wanasikiliza huku, inatokea huku. Ndio sawa na sisi tunahangaika na mnada, tuuze, tunufaishe hata mtu arudishe hata kidogo alichopoteza, watu wanakuja usiku wanaiba.
Mm. Hatari sana.
Hatari, ni mambo ya ajabu sana. Alafu unakuta mtu amevaa uniform ya jeshi letu ambalo lina viongozi ambao ni mahiri.
Mm.
Tuna IGP mzuri sana, tuna RPC wa Arusha mzuri sana, tuna RCO wa Arusha mzuri sana, tuna kamanda Gwakisa ambao anajua njia zote, hakuna kitu unaweza mdanganya Gwakisa.
Mm. Eh.
Kwa nini tunateseka hivi?
Flora anamjua vizuri.
Kwa nini tunateseka hivi? Flora, hebu mpigie afande Gwakisa muulize kwa nini tunateseka hivi? Analemewa. Ni kwamba hatuna watu ambao wako kwenye jeshi la polisi ambao wana moyo wa kujitolea kama Gwakisa.
Mm.
Tukipata watu kama watatu wanne, mbona mambo yangeenda vizuri?
Kabisa.
Tuna ushahidi, matoroli yanatoka pale, mtu anasimamia kabisa na amevaa uniform. Ukiuliza nini, anakwambia acha hii ni ya fulani, ya fulani. Unakaa kimya.
Ya mkuu.
Ya mkuu, njoo nunua, hata kama wewe ni askari, hata kama wewe ni nani, tukupe hata bei ambayo tunaweza tukakubeba kidogo kutokana na cheo chako, sio bure.
Ya mkuu ya. Mm.
Kuna carpet jana ilikuwa inatoka bure, inasema ni uchafu.
Mm.
Mimi nimeuza 500,000.
Mm. Si.
500,000 bure.
Wakati ilikuwa inatoka kama
Carpet nimekamata inatoka bure, nikaiuza 500,000.
Ilikuwa inatoka kama vumbi.
Kivumbi.
Fikiria ni vingapi vimetoka ambavyo mimi sijaviona kwa hizo njia zao za panya.
Mm.
Kwa hiyo lakini naambia ndugu wananchi, hebu jaribuni tena, tuje kesho tumalize hivi vitu kwa wakati mmoja. Jitokezeni watu wenye hela zenu, mje leo tunasimamisha ili tushushe vitu vyote.
Mm.
Kesho tutafanya mnada upya kwa na vibali vyetu. Unajua tutafanya mnada, unakata kibali cha PA, unakata kibali cha halmashauri pale, tunalipa hela.
Mm.
Alafu unafanya mnada, watu wanakuja kukuibia. Tunaingiza hela serikalini huko.
Mm.
Tupewe basi hata support kidogo. Wao ndio wanakuja kutumaliza.
Kumekuwa na uharibifu pia katika baadhi ya minada, na nimewahi kusikia kwamba watu wanakuwa wanatumana kwa ajili ya kuja kuvuruga minada. Mtu akanikumbusha kwamba 900 itapendeza.
Mm.
Umeona huwa nini ambacho kinatokea? Ni kwamba wanakuharibia wewe ambao unafanya mnada.
Ni kwa kwamba hiyo inatokea sana kwenye minada ya benki.
Ah, okay.
Unakuta benki imeshakuwa ina kibali cha kuuza nyumba ya mtu, na mwenye nyumba bado anatamani ile nyumba yake, anaitaka, anataka kushindana na makesi ya kimahakamani.
Mm. Mm.
Yale makesi tu ni kafungua kesi huku, kesi huku, kesi huku. Kwa hiyo inapofikia siku ya mnada, yule mwenye nyumba anatuma watu ili kuwaua wale ambao wana nia kununua mnada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unaenda, yeye ana watu wake pale.
Anaweka watu wake pale.
Huyu akisema 200 anasema 400.
Ah, okay.
Yaani anakuvunja. Alafu inafika wakati sasa unaambia nenda lipa, anakuambia anaenda benki, anaishia. Na wakati muda mnada unakuwa umeshaisha.
Mm.
Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo ile nyumba inakuwa haiuzwi tena. Na mpaka uje upate tena kibali cha kufanya mnada tena, ni sio leo tena.
Sio leo.
Na lazima utangaze siku 14.
Mm.
Na wakati huo naye anakimbia fungua kesi kwenye mahakama hizi nini, ili apate tu relief ya kuweza
Mm.
Mm.
kukaa. Hata pale kwetu kuna vitu viko vizuri, tunaenda nao. Kama carpet ilikuwa inauzwa laki, kapandiana mpaka yafika 500,000.
Mm.
Kaona hapa inafuata, kaiachia.
Mm.
Kwa hiyo kwenye mnada wa vitu kama hivyo wanakujaga watu genuine ambao wanataka kununua, lakini kunakuwa kuna kundi la watu ambao wao wanazuia watu wasinunue, labda kwa kuwatisha tisha nini, lakini kwangu ukimtishia mtu na kutoa nje.
Mm.
Kwa tunaenda vizuri sana, mtu ananunua na tunapata malalamiko ya aina yote. Hiyo iko kwenye minada ya serikali, minada ya mabenki.
Mm.
Ukuta nyumba ile pale inauzwa, familia inapandisha, inaleta watu, au inatengenezwa kikundi cha watu kinakuja kuleta fujo ili ule mnada uharibike.
Mm.
Lakini tukiwa tunashirikiana na jeshi la polisi vizuri, Wale watu ambao wanabidi alafu wanapotea wanakamatwa.
Mm.
Maana unaweza kumkamata unampeleka polisi, ukiangalia sheria zetu unasema ah, hauna sheria hiyo, dhamana ni haki ya mshtakiwa. Kwa hiyo anajua kabisa akienda polisi anatoka.
Mm.
Sheria ni ya kwenda kuharibu mnada haiko very strong.
Mm.
Lakini tungeomba wabunge wetu wapeleke sheria moja nzito tu kwa wale ambao wanaharibu minada, anapokamatwa kuwe na adhabu moja kubwa, au itoke adhabu moja kubwa, mtu afungwe miaka 5 ngapi hivi, itakuwa fundisho kwa wengine.
Mm. Yeah, sure.
Lakini sasa hivi mtu anajua kabisa taharibu mnada, nitaenda polisi, nitapewa dhamana. Kesi ni ndogo, minor case. Simuelewa?
Mm.
Lakini ingekuwa vyombo vya ulinzi na usalama vinasaidia, kuna vitu vingeuzika. Na hakuna mtu anaweza chezea mnada.
Mm.
Na kuna mtu ambao angecheza na mahakama. Sisi tuna hoteli Zanzibar, tumecheshwa mguu pande mguu sawa nini, mpaka leo hatujauza.
Mm.
Kama juzi nilikwambia tuna viwanja kiko hapo yadi ya mtu mmoja mashuhuri hapa, anavaa shati ya kijani, basi mara akafungua kesi kwenye mahakama ambayo haina hata uwezo wa kusikiza hiyo kesi.
Mm. Mm.
Kesi ya bilioni 3 napeleka kwenye mahakama ya ardhi, bilioni 3 bilioni.
Mm.
Mahakama haina authorization ya kuweza kusikiza hiyo kesi. Kwa hiyo inafunguliwa tu pale, unaletewa oda, na sheria yetu inasema oda yote lazima uitii.
Mm.
Unaangalia huyu hakimu kitu ya bilioni 3 anaikaje hiyo stop order ya kutokuuzwa. Ukiangalia rushwa, ukiwapelekea TAKUKURU wananikata hivi, kata hivi. Unajua mahali penye hela hakunaga kitu inatoka straight, wala haiendelei, mwendelezo wake hauendelei kwenye vyombo vya habari.
Mm. Mm.
Lakini wakimkamata huyo, kesho akamtangaza, akatoka kwenye TV, huyu ndio fulani aliochukua hela za benki, akaenda akafungua kesi kwenye mahakama ambayo haina uwezo wa kusikiliza hata hiyo kesi. Kesi ya bilioni 3 unapeleka kwenye mahakama ya mwanzo. Wengine wangeogopa kutoa hizo oda.
Mm.
Lakini hata yule hakimu hashtakiwi, afanywe kitu yote. Sheria zetu zinawakava sana.
Mm.
Vioda vya ajabu ajabu ndio vinafanya hata sisi madalali tunashindwa kuendelea kuuza vitu.
Mm.
Na tungeiomba mahakama zetu, kwani tuna imani nazo sana, kesi ambazo zinahusiana na mabenki na vitu ambavyo vina interest ya mikopo ziende haraka haraka.
Mm. Yeah.
Sio kesi kae miaka 5, miaka 10, miaka ngapi. Kama huyo mzee huyo karibia anafia huko, kesi haishi mahakamani, kasharudi mgombani, lakini kesi haishi.
Mm.
Tunashindwa kuuza. Wewe unataka kuuza mwenyewe, wewe nani? Ulikopa? Wakati unakopa unaenda unacheka. Yeah? Unaenda benki unacheka, unakula nao. Tena saa nyingine wanatoa hata ofa.
Mm.
Tena tukale lunch, dinner, wanaongea, wanapeana mabilioni ya hela. Anafanya, analirudisha mara kwanza, mara pili, mara tatu. Akiulizwa hivi, tukitumwa hivi, anajifanya mbabe mahakamani. Oh, mimi ni mtu fulani. Ndio maana unakuta manyumba mengi yamekaa kama magofu, kesi nyingi, sababu makesi yamekaa huko mahakamani muda mrefu.
Mm.
Angalia, na nimewapa onyo watu wa STAMICO waliochukua pesa za serikali kwa 100%. Samia Sonyo, huyu mtu anachukua hela ya serikali millions of money, na sio kwamba hana kitu, ana manyumba, ana asset, ana nini, familia yake inaenda vizuri.
Mm.
Ukimgusa hivi anaambia huyu ni wa fulani, mwache. Hela ya serikali, ukipiga tu hesabu ya hiyo hela ambayo iko kwa watu, kwenye mikono ya watu, ni more of billions of money, billions.
Ninarithi.
Na mzee mmoja kwa hapo Moshi anajifanya yeye si ndio alikuwa ndio King of Zamunda, si yeye ndio nani ni mzee wa makesi kila siku mahakamani.
Kumbuka mzee Moshi.
Mzee Moshi aja mzee Moshi akiwa
Design kama hiyo. Yani historia yake ni ya mahakamani, maisha yake yote ni ya mahakamani, kucheza na mahakama.
Mm. Eh.
Na ni tajiri na ana cheo fulani cha sijui nani sijui. Sasa hivi ile mama alitoa ruksa ya watu nini wanaitwa nani wale? Hii hata Mheshimiwa Makonda sasa hivi ni yuko katika kabila hizo.
Mwenezi.
Hapana, chief
Ah.
So unaona? So unajua sasa hivi Makonda pia ni chief.
Eh.
Chifu wa karibia Iringa, ukienda Mbeya ni chifu, ukienda wapi ni chifu, ukienda wapi ni chifu.
Mm.
Sasa hao machifu hao ndio wazulumati wakubwa wa pesa ya serikali.
Tena
Pesa ya serikali kwa 100%.
Mm.
Mtu kaoa Mke wake yuko katika taasisi za ulinzi na usalama, ndio pazia lake.
Mm.
Unajua Kama mimi nioe au vyombo, si lazima nikipata shida nakimbilia kwa vyombo.
Mm. Eh. Eh.
Unatoa tu taarifa kwa
Shemeji. Mm.
Ukitaka kumshika vyombo vina vyombo vyetu vina. Kwa hiyo unajua tuna kazi kubwa sana kumsaidia rais wetu.
Mm.
Wakati
mjomba. Kuna swali hapa limeulizwa kwa mheshimiwa hapa, na huyu ni mzee wa boma.
Mm. Aha.
Mzee wetu mzee wa boma ameuliza, sasa kama wizi umefanyika, ina maana vitu vyote vimeisha ama vilivyobaki ni vile ambavyo vimeachwa vya namna gani? Anahitaji ufafanuzi ili kesho aje kwenye mnada.
Alafu mzee wa boma unajua sio mbali na pale na pale.
Ni karibu anashuka tu pale, hata kwa mguu anafika pale.
nani
Labda kwa sababu amesikia wizi, mheshimiwa
wizi tulidhibiti.
sasa hapo ndio nimetaka
Mm.
Vitu vimeshushwa, baadhi ya vitu vilitoka na Probox vimeenda, lakini gari ndogo sana ile Kenta tumeikamata iko pale,
uwafafanulie. Probox ni gari ndogo, kwa tutarajii kitu kikubwa sana.
Mm.
vitu vimeshushwa. Na vile vile tumekuta karibia floor 3 zina vitu vingi na sasa hivi vinashushwa.
Mm.
Ndio maana leo hatufanyi mnada. Kwa hiyo tumwambie kesho aje ajionee vitu ambavyo sisi tulikuwa tunajua vimeisha, kumbe bado viko.
Mm.
Kwa mzee wa boma hapa tunanyosha maelezo kwamba vilivyoibwa vilikamatwa, kenta iko pale.
Na ndio maana tumekuja,
Mm.
Kwa hiyo wala usiwe na shaka, vitu vipo vya kutosha.
Na akishuka tu hapo kwa sababu sio mbali na kwake anaweza akaiona hiyo.
Mzee wa boma pale ni karibu kabisa pale.
Mm.
Kwa wale wenye hofu ya kwamba labda kwa sababu wamesikia taarifa ya wizi wakadhani ndio amekuja kuambia kwamba walijaribu kuiba lakini vitu bado viko vingi sana.
Eh.
waje tu, waje. Mambo ni mazuri, makapeti tumekamata mazuri kabisa, yani yako pale, mengine mazuri kabisa.
Mm. Mm.
Kuna Msomali mmoja alikuja, lakini alikuja time late. Anasema anataka kununua carpet moja akatoe msikitini. Nikamwambia ndio, Mungu atakupa thawabu.
Mm. Yeah, sure.
Hiyo nzuri kabisa.
Mm.
Na tunamuomba tu yule bwana wa Somali ile ahadi yake iliyosema anaisaidia msikiti carpet moja, tumemwona ni mtu wa maana sana.
Mm.
Unajua unaposaidia nyumba ya ibada na Mungu anakupatia baraka zake.
Mm.
Mm.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tunamshukuru sana na tuone kesho kama atakuja. Basi leo sisi tuko mapumziko, tunakusanya mzigo wote uwekwe chini, na kwa kwamba sasa hivi hakuna mzigo wa mtu.
Mhm. Mm.
Mamlaka niliyopewa na mwenye mali ni mazito kuliko yale niliyopewa na wafanyakazi wake.
Mm.
Sawa, mwenye mali ameambia uza kila kitu, sijazuia kitu yote isiuzwe, kwa sababu ilikuwa ukigusa hiyo unaambia bosi amesema hii ni ya kwake. Ukigusa hii na bosi amesema hii haiguswi.
Mm.
Umeelewa? Ile ile timu tuliokuwa nayo.
Mm.
Ukigusa anaambia hii ya bosi amesema anapeleka Dodoma. Ukiangalia kama utajiri mauchafu atapeleka wapi?
Mm. Ni mchongo.
Mm.
Na yeye baada ya jana kupigwa simu ya hadharani kama vile Magufuli alivyokuwa anafanyaga.
Eh.
Piga simu hadharani. Ehe, wewe ni fulani eh. Nini nimesema 1 2 3. Kama vile Makonda anavyotoa watu nishai kwenye mihadhara yake.
Mm.
Mm.
Kwa kwamba wewe njoo, embo ongea mbele ya wananchi hapa. Kwa hiyo mwananchi anajua kumbe ni haki yangu.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tumepewa mamlaka mazito sana na mwenye mali. Kwa hiyo kesho ataona raha.
Bana, kesho utajitokeza hapo.
Ila tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama visaidie watu kuwalindia mali zao, kwa sababu jeshi la polisi ukiangalia ile slogan yao inasema ulinzi wa mali na
Mm.
Wanalinda raia na mali zao.
Ulinzi raia na mali zao, jeshi la polisi.
Raia na mali zao.
basi hiyo slogan iendelee kuwa kweli. Hata viongozi wakuu wakisikia kweli Arusha imetulia, wanajua Arusha imetulia.
Yeah, sure.
Sio tunaambiwa Arusha imetulia wakati watu wanapiga
Fine.
Mm.
magwiji, mawakili, watu wenye mahoteli huko Karatu.
Mm.
Mtu una hoteli bado unaenda kuiba tena.
Ungeongezea.
Watu ambao tunawajua wako mjini hapa wameiba mavitu kibao hapa, wanaingia na magari usiku na matochi. Tunao video ziko hapa.
Mm.
Video ziko hapa za watuhumiwa, labda waibe simu. Rais, unajua mimi niko kwenye nini ile inaitwaje?
Mm.
iCloud.
Unaweza ukaweka iCloud kwenye Google
Iko iCloud.
Eh.
account.
Zikija tu zinaenda zake iCloud. Kwa hiyo tujaribu kumsaidia jamani rais wetu. Tunamwona kazi anayoifanya, nchi inaenda vizuri, na viongozi, mawaziri, tuwe karibu na watu.
Yeah, sure. Mm.
Tunamwomba sana Mheshimiwa Makonda aendelee na kazi yake.
Mm.
Amekaa kimya sana mpaka tunaogopa.
Tunaona au imemnyamazisha nini?
Endelea ile ziara yake.
Aendelee na zile ziara zake.
Hata kama amemaliza apige inaitwaga ajwa.
Anaweza kupiga round two
Apige
Ajwa. Tunaanza moja.
tunaanza moja.
Kwa sababu kuna watu ambao hawakupata nafasi ya kunani
Ya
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 kusema
kusikilizwa. Yes.
kusikilizwa.
eh.
Unajua katika ziara zake zinaleta hamasa kubwa sana, kwa sababu kuna vitu vya ukweli vinaongelewa, hata watu wawili wakiongea, halafu ile mtu akaitwa sijui afisa ardhi, njoo toa hivi, anashindwa kuongea. Wewe OCD njoo, anashindwa kuongea. Unaona kabisa ni kiasi gani wananchi wetu wanateseka, ni kiasi gani chama chetu cha Mapinduzi kinatakiwa kiwe karibu na wananchi, ni kiasi gani ambacho Mama Samia wale waliokuwa nyuma yake hawaendi kwa slogan yake.
Yeah, kabisa.
Ili uende na slogan ya kiongozi wako lazima uyatende anayofanya yeye, wewe uige na ufanye zaidi.
Yeah.
Sasa kama haya maviwanda yaliyokufa, mali zilizokaa kwenye magodown, matakataka yaliyojaa kwenye vituo vya polisi, matakataka yaliyojaa kwenye mabwari yetu, mabewa yaliyoanguka barabara nzima ya treni, mataluma yaliyopinda. Sasa watu ikipatikana chance ya kuuza wanaenda kuiba vizuri kama wale wa mwanzo. Ndio shida.
Bana Richard Paul, mimi naamini kwamba Tanzania wamekusikia na wamepokea. Labda neno lako la mwisho kwa Tanzania wanaokusikiliza na wanaokutazama sasa hivi.
Sisi tunaomba kesho waje kwa wingi sana, mali bado ziko nyingi sana, na nia yetu sisi ni kuuza. Nia yetu sio kutoa kwa mlango wa nyuma, hapana. Nia yetu ni kuuza, kila mtu afaidike na alichokipata, na kitoke kwa halali kwa kupitia gate pass, na watu wale wa gate pass wawe na umahiri na yani kujua hizi hela ndizo zitakuja kuwa tena mishahara yao. Kwa hiyo tusipouza hela zikapatikana, tajiri yao ataumia.
Kuna kitu kimoja ambacho bahati nzuri nimehudhuria kwenye mnada wako ile siku ya kwanza. Kuna kitu kimoja ambacho ni kizuri sana nimekiona ambacho anakifanya na nikasema yes, huyu ni mfanya minada professional. Kuna mtu alikuja kutaka kuchukua kitu ambacho mimi binafsi namfahamu kwamba anakufahamu vizuri na wewe unamfahamu vizuri. Umeona? Sidhani kama utakumbuka hicho kitu, lakini mimi nilikuwa kazini pia.
Aha.
Kilichotokea ni kwamba yule bwana namjua kabisa kwamba wanajuana vizuri na Richard.
Mm.
Akaja na kitu. Ni rafiki sawa na wewe na mimi sasa hivi tunajuana.
Mm.
Akaja na kitu akasema, nakichukua hii. Umeona?
Mm.
Kwa mategemeo yake kwamba Richard amwambie nenda kalipie pale.
Chukua.
Umeona?
Mm.
Lakini kilichotokea bwana Richard ni kwamba alikiingiza kwenye mnada kwanza.
Mm-hmm.
Umeona? Yaani kwamba okay, unakitaka hicho, okay sawa, kaa kwa pembeni, alafu twende kwenye mnada.
Umependa hichi. Kati mshindani.
Kwa mara ya kwanza hii shilingi kadhaa, shilingi kadhaa inapanda.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwamba hakuna ukiritimba unaofanya. Nikupongeze sana katika upande huo.
Wengi sana, unajua mimi ni mtu wa Arusha, watu wengi sana walikuja na ile, tena mwingine anakujua ni rafiki yako, anakuja na kitu na anajipangia na bei. Wacha nikalipa 20,000, wacha nikalipe 500,000 hii. Niambia hapana. Tena saa nyingine ulichokuja nacho unakuta sio chako tena. Tunakiweka kwenye kazi, watu wanagombania, wananunua. Unautaka kitu njoo gombania, njoo na hela. Urafiki tutakutana huko kwenye viti virefu, tuendelee. Lakini pale tukiwa pale sisi tuko kikazi zaidi.
Nimependa sana hiyo.
Tumezoea watu wengi, mpaka viongozi walikuja, wengine wanajitambulisha na majina yao makubwa. Naambia mzee, hiyo choo chako kule ofisini kwako, hapa ni ofisini kwangu. Wewe kama sijui ni katibu kata, sijui ni mkurugenzi, sijui ni Arusha DC, sijui ni nani, sijui ni OCD, sijui ni hapa hamna mhalifu. Sisi tunafanya kazi ya watu. Sawa eh? Kaa kule, angalia mnada unavyoenda.
Imekaa vizuri sana.
Ndio hivyo. Ndio maana tunapewa kazi. Sasa tukigawa bure kila saa, unaona haipendezi.
Bwana Richard, sisi tukushukuru sana.
Na mimi namshukuru sana mama mmoja ambayo ana Dogodogo Center. Ni sijui yule mama ni wapi bana, ambao alikuja jioni jioni akachukua milango karibia yote ananunua, anasema ana mashule ya kuhifadhi watoto yatima, na wale ambao wanahifadhi watoto yatima wengi walikuwa pale wamepata vitanda nini. Kuna watu wengine wamenunulia kabisa. Wewe ndio una ile basi. Tuwe na moyo huo wa kuweza kuwasaidia wasiokuwa na uwezo.
Kabisa. Hiyo imependeza.
Karibuni sana kesho saa 4 Ngoma italia upya. Lakini tunaomba pia serikali, haya mabenki yetu yanaumizwa sana. Mtu ametoka Somalia anakuja kupiga benki ya Tanzania na anatoka hachukuliwi hatua, magari 200 kayapoteza, alafu serikali inamwangalia hivi, hachukuliwi hatua. Alafu akitaka kuchukuliwa hatua, kuna mbunge fulani eti anasimama kwa sababu ana nini ile inaitwaje ile ya mishahara ile
Nani
Benki.
pero nini ile ya mishahara ile inaitwaje ile?
Salary slip.
Salary slip na.
Hiyo kitu kama pero, yuko kwenye payroll yake.
Payroll. Ah, yeah.
Unajua wale matajiri wakubwa na watu wao ambao wako kwenye payroll yake. Akipata shida anaachia ile button imethibitishwa.
Iende.
Ah,
Hatari sana. Bwana sawa bwana.
Hello.
Sisi tunakushukuru sana Richard Paul.
Tuko pamoja.
Nadhani tutakuwepo kesho na Watanzania pia wanafuatilia. Wale ambao wanafuatilia kupitia Platform Media, endelee kufuatilia kwa sababu mambo mazuri pia yanakuja na utaweza kusikia chochote ambacho nikizungumza Richard Paul humo ndani.
Karibuni sana.
Sawa. Burudani then tunarejea. Hii ni Good Morning Tanzania.
Unajua akili anaiba.
Imethibitishwa. Si ndio?